001, Governor Mombasa County, Hassan Ali Joho.
Ting'e gi malo, ting'e kama. Atoja kwara Jelena. Adwa ni ting'e kama. Nyathina chunge gi kanyo. Ai.
Homa Bay mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono mpaka kule nyuma. Hey. Mimi niko na mambo machache. Jambo la kwanza, nataka niulize watu wa Homa Bay, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa Jamhuri wa Kenya wa 5 atakuwa Raila. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie na muelewe, tofauti ya Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. William Ruto ni mwizi, baba ni mwadilifu. William Ruto ni mrongo, baba ni mkweli. William Ruto ni mfisadi, baba ni mweka ahadi. Si mnajua hayo? So hawezi kulinganisha baba na William Ruto. Baba ameweka ahadi na akakamilisha. Na nataka Wakenya wasikie, tunakaa hapa leo, tunakula ugatuzi, tunaenjoy demokrasia kwa sababu ya jasho na nguvu ya Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana mpaka hapo? So nataka kuhakikishia Wakenya wote, ahadi yoyote baba anaweka kwa hakika itakamilishwa. Tumekubaliana hapo? Si aliweka zamani ahadi, katiba mpya iko ama hakuna? Ugatuzi huko ama hakuna? Demokrasia iko ama hakuna? Si baba ni mtu ya ahadi, na William Ruto ni mrongo tu wa kawaida. Sijawahi kuona mtu mrongo dunia hii kama William Ruto. Na siku hizi nakuona hauna adabu. Ati William Ruto wewe unatusitusi Uhuru. Na wacha nikwambie, ukijaribu kusema kwa baba, baba yako na jeshi si ya kawaida my friend. Na nakwambia leo usikie, jana nimekisikia wewe ukisema, oh, Uhuru niachie huyu mtu ya kitandawili. Wewe utakoma kuita baba mtu ya kitendawili na ujifunze kuita baba the President of the Republic of Kenya. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Akome kuita baba majina na ajifunze kuita baba nini? The President of the Republic of. Ajue hiyo. Ajue hiyo. Na ile nia yake ya mashamba. Si mmesikia baba amesema ninunue suti na viatu ya kupiga kiwi. Akiingia hivi naingia kwa wizara ya mashamba. Na ile Ruto amekula itarudi yote my friend, jua hiyo. Yote itarudi kwa wananchi. Ya mwisho na ya muhimu zaidi, sisi kama watu ya ODM, and I want you to listen to me very carefully. Tulikaa tukapima, tukasema tunahitaji washirika, na tukaamua baba yetu and our party leader tutamchukua tumpeleke pale Azimio, ndio akashikane na Uhuru, Kalonzo, Gideon Moi, Martha Karua na wengine, tuunde serikali, sivyo? Lakini nataka niwakumbushe watu ya Homa Bay, ile kitu ambaye imetupatia heshima katika taifa hii, kwanza ni umaarufu na ufuasi wa kimataifa wa Raila Amolo Odinga. Pili ni kwamba sisi we are the largest party in the Republic of Kenya, chama ya ODM. Mimi kule Mombasa nimeamua kwa hali na mali, usiku mchana, mvua jua, nitaleta gavana ya ODM, senator ODM, women rep ODM, wabunge ODM, MCS. Homa Bay hapa itakuwa namna gani? Hapa Homa Bay itakuwa namna gani? Wale ambaye tunasema tutapigia watu ya ODM tuinue mkono namna hii, namna hii, namna hii. Halafu nataka niwaambie, baba kuheshimiwa lazima aende na jeshi lake. Na hawa ndugu zangu wa kutoka hapa nimewapima, nikawaangalia na nikajua ni watu ambaye ni jeshi ngangari ya Raila Amolo Odinga. Mimi nimeona huyu Gladys Wanga akipambana na wanaume kule bunge, anapambana na wanaume, anapambana na nini? Na anang'arisha sura na historia na jina la Homa Bay. Si namna hiyo?
Akiingia hivi wanaume wanakaa chini. Na yeye ni mama tu. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko nini? Ngangari. Hujaangalia story ya Millie Geza Geza. Hata yeye ni noma. Hujaangalia Kaluma, noma. Hujaangalia Moses Kajwang', noma. Hujaangalia wale wengine, noma. Sasa nimeona Bensouda pia ni noma. Hey. Tumekubaliana? So nataka nikiuliza Gladys Wanga noma. Si namna hiyo? Gladys Wanga, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Moses Kajwang', Moses Kajwang', Bensouda, Bensouda, Kaluma, Kaluma na Jacob wangu wa chama hapa, Mbadi yuko vipi? Ni noma. Kwa hivyo mtatupigia kura watu wa ODM. Mnahakikishia wale wanasema ODM nashane kwa mkono. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya. Oyugis oye. Sasa nataka kualika gavana wa Homa Bay. Gavana wa nani? Gavana wa ODM. Mama wa